Watu wanavyokutazama na jinsi Mungu anavyokutazama na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajitazama. Hii ni mitazamo mitatu tofauti. Kuna jinsi ambavyo unajitazama, kuna jinsi watu wanavyoweza wakakutazama, na kuna jinsi Mungu anavyokutazama. Sasa ni mitazamo mitatu tofauti ambayo napenda niyaongelee tena kwa wakati huu kwa muda mfupi sana. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wako. Mtazamo wako inaweza ikakuonyesha madhaifu mengi na kukatisha tamaa, na wengi kwa kweli wamekata tamaa walipojiangalia kupitia historia yao, walipozaliwa na wanavyotembea. Na hii historia yao imeenda imewasababisha wakakata tamaa kwa kweli, lakini ni mitazamo yake. Mitazamo hii hata kwenye Biblia ipo kwa watu mbalimbali. Mtazamo wa pili ni mtazamo wa watu. Watu wanaweza wakakutazama jinsi ambavyo wanaweza wakakutazama na wakakutazama na wakakujaji, wakakupima, wakakuona, wakakudharau, lakini sio jinsi ambavyo Mungu anaweza akakutazama. Ndio maana watu wanapokutazama, kuna watu walikuwa wametazamwa na wakafanyiwa kazi mbalimbali. Kuna watu walitazamwa wakawa wafanyakazi wa ndani mwanzoni, lakini sasa ni watu wakubwa. Kuna watu walitazamwa wakapewa walinzi, ulinzi tu wa kawaida. Kuna watu walitazamwa kwa namna mbalimbali, lakini kumbe haikuwa hivyo. Lakini sio kwamba nadharau hizo kazi zingine ambazo nimesema, naongea katika mtazamo tu wa watu. Jina la Bwana litukuzwe, maana kila kazi kwa kweli leo nimesomea hiyo nikagundua kwamba kila kazi hata kama ni ndogo inafaa, inamwandaa mtu kukabidhiwa kazi kubwa. Lakini je, pale ambapo uko katika hiyo kazi, mtazamo wa watu au mtazamo wako ukoje?